Suratul Jinn imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sura hii tukufu awafikishie watu aliofunuliwa yeye kwa wahi kwamba majini wameisikiliza Qur'an na wameitikia wito wake na kuwapa habari kwa yaliyowapata wapumbavu wao na wema wao na yaliyokuwa kutokana na kukaa kwao kusikiliza kwa wizi na kufukuzwa kwao hivi sasa. Na aya za sura hii zinaeleza habari za hao wanaonyatia kwenye njia ya Uislamu na kuupinga, na ikasimulia juu ya kuisafishia misikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu peke yake, na juu ya wito wa mtume kumwendea Mwenyezi Mungu na majini kumzunguka mtume, na ikaeleza kwa kuwekea mipaka lipi aliwezalo mtume na lipi ambalo haliwezi, na ikahadharisha wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume watahadhar na jahannam na kubakia humo milele. Na mwishowe sura ikahitimisha kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyehusika na kuijua ilmu ya ghaibu, mambo yasiyoonekana, na humdokezea anayemteua katika viumbe ili awe ni mtume wa kuhifadhi wahi kwa kuulinda mpaka wafikishie watu kwa utimilivu. Na Mwenyezi Mungu anayajua hayo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu.
Yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada.
Inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala mwana.
Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema uongo uliopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu 'ala Allahi kadhiba.
Nasi tulidhani kuwa watu na majini hawamzulii uongo Mwenyezi Mungu.
Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa.
Na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hivyo wakawazidishia madhambi.
Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada.
Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume.
Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo.
Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia.
Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada.
Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye ardhi au Mola wao mlezi anawatakia uongofu.
Wa anna minna as-salihun wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada.
Na hakika katika sisi wamo walio wema na wengine wetu ni kinyume na hivyo. Tumekuwa njia mbalimbali.
Wa anna ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Nasi tulijua kuwa hatutomshinda Mwenyezi Mungu duniani wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini. Basi mwenye kumwamini Mola wake mlezi, basi haogopi kupunjwa wala kudhulumiwa.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Na hakika wamo katika sisi Waislamu na wamo kati yetu wanaoacha haki. Basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Na ama wanaoacha haki hao watakuwa kuni za Jahannam.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Na lau kama wangelisimama sawa sawa juu ya njia, tungeliwanywesha maji kwa wingi.
لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Ili tuwajaribu kwa hayo, na anayepuuza kumkumbuka Mola wake mlezi atamsukuma kwenye adhabu ngumu.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Na hakika mja wa Mwenyezi Mungu aliposimama kumomba wao walikuwa karibu kumzonga.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Sema, hakika mimi namuomba Mola wangu mlezi wala simshirikishi yeye na yoyote.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Sema, mimi sina mamlaka ya kukudhuruni wala kukuongozeni.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Sema, hakika hapana yeyote awezaye kunilinda na Mwenyezi Mungu wala sitapata pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye tu.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Ila nifikishe ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu na risala zake. Na wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hakika hao watapata moto wa Jahannam wadumu humo milele.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hata watakapoyaona wanayoahidiwa, ndipo watakapojua ni nani mwenye msaidizi dhaifu na mchache wa idadi.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Sema, sijui kama yapo karibu hayo mnayoahidiwa au Mola wangu mlezi atayawekea muda mrefu.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Yeye ndiye mwenye kujua ya siri wala hamdhihirishie yote siri yake.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Isipokuwa mtume wake aliyemridhia, Naye huyo humwekea walinzi mbele yake na nyuma yake,
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
ili yeye ajue kwamba wao wamefikisha ujumbe wa Mola wao mlezi, na yeye anayajua vyema yote walionayo na amedhibiti idadi ya kila kitu.